Unafunga mlango wa fitna kabla haujafikiwa. Ndio Qur'ani ukiipata mara nyingi sana, hata Suratu Nisa, kabla ya jambo halijatokea inakutahadharisha na balaa zitakazokukuta. In khiftum alla tuqsitu fil yatama, in khiftum inatumia neno hili, mkiogopea kwamba hamutofanya uadilifu, ile kuwa na hofu tu katika moyo, basi usifanye. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kisha kasema in khiftum alla ta'dilu fawahida, sio ujaribu kwanza, ukiogopea kwamba hutoweza kufanya uadilifu, oa mmoja kabla haijakupata balaa. Ndio Qur'an, ndio Uislamu. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada, mwanamke akiogopea kwamba mumewe ameanza kuwa na tabia, hajawa na hiyo tabia, anaogopea tu kwamba sasa mwanamume huyu atakuwa na tabia, anatakiwa ampe mawaidha. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, mkiogopea kwamba kuna ugomvi kati ya mke na mume, mkinotice tu kwamba ugomvi unakaribia, kabla haujaondoka kutokezea ukaona waziwazi, chukueni mtu kutoka huko na mwingine huko, musuluhishe. Fabaathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Qur'ani الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب ما حفظ الله واللاتي تخافون. Kilma khafa yakhafu khaufa ndio kinachotumiwa ukiogopea, sio kwamba ushamuona mkeo ndo yuko katika matatizo, ndo kaingia katika majanga, ndo la, ukiogopea. Wallati takhafuna, kwa wale wanawake mnaoogopea, nushuzahunna, kubadilika tabia, mkiogopea kwamba watakuwa watatoka katika taa, basi fadribuhunna wahjuruhunna fil madaji, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, waambieni naona sasa unataka kwenda katika njia ambayo si. Wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika vitanda, wadribuhunna, hata kuwapiga muwapige. Hizi Qur'ani inazungumza wazi bayana bayana, lakini ukiogopea inasuluhisha problem kabla haijatokea. Ndio maana inakukataza kukaa karibu na mwanamke, wewe na yeye tu, hakuna watatu wenu. Ikhtilat, ule tangamano kati ya wanaume na wanawake, mix hili inapelekea mahali pabaya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khala rajulu bimra'a illa wa kana ash-shaytanu thalithahuma, mahala popote mwanamke anapokuwa pembeni na mwanamume, basi shetani anakuwa watatu wao. Kisha tunaambiwa la takhluwanna bimra'a, usiwe pembeni wewe na mwanamke peke yenu, walau kunta tuhafidhuha alquran alkarim, hata kama unamhifadhisha Quran, unamsomesha, basi usimchukue ukasema huyu nitaingia naye huku ndani nimsomeshe, wenzake wako huku nje. Wasomesha, una haki ya kuwasomesha wanawake, lakini wakiwa wako pamoja. Hakuna kumchukua kwa siri ukaenda naye ukamsomesha mahali pasipojulikana, wewe na yeye tu. Walimu wanaosomesha Qur'an, sio kwamba wasisomeshe watoto wa kike Qur'an, wawasomeshe, lakini asimchukue mmoja tu akaingia naye mahala pasipojulikana akasema huyu kuna elimu yake special anasomeshwa. Hiyo itakuwa elimu ya Iblis, hata kama ni Qur'anul Karim. Akae mbele ya wenzake na wenzake wanashuhudia na wote wako pale wanasomeshana. Mmoja akauliza, ina maana hii kukaa kando pembeni na mwanamke, walau kanat almar'atu saliha, hata kama mwanamke ni mcha Mungu haifai kukaa naye pembeni? Mwenye kujibu akasema walau kanat almar'atu Maryam bintu Imran, hata ikiwa yule mwanamke uliokaa naye pembeni ni Maryam binti Imran, mama yake Isa, ambaye kwa ucha Mungu anatambulikana katika wanawake wanne, haifai kukaa naye pembeni, kwa sababu shetani atakuwa wanne wenu.
Kwa sababu usipomtamani wewe atakutamani yeye. Yasipotokea hayo maradhi kutoka upande wako ukasema mimi najiamini, mimi alhamdulillah, mimi hivi. Je, upande wake? Illa hammat bihi wa hamma biha ma khala rajulun bimra'a, hakai chemba pembeni mtu yeye na mwanamke, illa hammat bihi wa hamma biha, isipokuwa mwanamke atamtamani yeye au yeye atamtamani mwanamke. Na hasa umri ukiwa ni kwa vijana wadogo wadogo hawa ambao ni hatari kweli kweli, inakuwa matatizo. Sasa leo haya mambo ya kukaa ikhtilat baina rijal wa nisa tuyapige vita, tuambizane. Kuamkiana kati ya wanawake na wanaume haina maana kwamba ndo tunavunja ustaarabu, kuondosha hizi fitna kama hizo, hasa tena kupeana na mikono na zaidi. Mtu anamkamata mwanamke mkono, anaona hamuachii, ndo ujambo, kwenu, baba, mjomba, shangazi, jirani, jirani na wewe unamuuliza unamjuaje? Basi tu mkono kwa ukamata tu, sio kwamba ndo anapenda majirani au nini, anasikia ile joto joto, hataki tena kuacha mkono. Sasa hivi vitu kama hivi kwa sababu ya kuondosha fitna, watu wengi hawafahamu, wanaona kama Uislamu mgumu. Wala Uislamu sio mgumu, kwa sababu unatengezewa wewe mazingira mazuri ya kuishi watu wakiwa katika ihtiram ya hali ya juu kabisa. Ndio maana vitu kama hivi vinaambiwa watu waviache. Mavazi wavae vizuri, watu kukaa waishi vizuri. Vitu kama hivyo ni vitu muhimu, wanachuoni wawaeleze umumi nas, maisha yapate kuwa na nidhamu. Na ukitizama matatizo yetu makubwa leo ambayo yametupata sababu ya vitu hivi tulivyoviona ni vidogo, tarakamat, vikalimbikizana yakawa mambo makubwa. Leo tunaona kama ndio Uislamu wenyewe. Imebakia kupigana makamama, wanasema watu wa Mombasa, yani kumhagi mtu. Imebakia hiyo mwanamke na mwanamume kubusiana, kupigana pambaja, kwa sababu utampa salamu, utamkamata na mkono, bado umweke kifuani na yakuweke hapa, akubusu huku na huku. Hiyo fanya na mke wako, watu wa nyumbani kwako. Na ukienda nyumbani kwako mtu unatakiwa ukiingia utoe salamu pia. Kama hutogonga una hiari yako. Nyumbani kwako unaweza kugonga ukipenda, yani kuhodisha au usihodishe, kwa nyumbani kwako. Na ukiwakuta wanawake kama nyumbani kwako, una haki ya kutoa salamu. Hii haina maana kwamba salamu ndio isitolewe kwa wanawake, kuchunga zile fitna, kuchunga sehemu. Nimesema unaweza kuwapa wanawake hasa wakiwa katika nyumbani kwako, wamekuja labda kumtembelea mke wako, unawapa salamu. Watu wazima ambao kuna fitna haipatikani, unawapa salamu. Katika situation mbalimbali salamu inatoa, lakini ukiogopea kwamba hapa salamu inaweza kuleta matatizo, basi ni bora ile salamu isitolewe. Sasa ingia nyumbani kwako, hodisha. Ukipenda usihodishe, ni nyumbani kwako. Lakini ni bora Muislamu awe na tabia ya kumwarifu mkewe kama anatoka safari anakuja, kwamba mimi nakuja na siku fulani nitaingia nyumbani. Hii ni ungwana wa Kiislamu na tabia zake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu asivamie mtu nyumbani kwake, anaweza kwenda kuyakuta yasiyomfurahisha, lakini atoe salamu mapema. Na Mtume alikuwa akitoa salamu mapema, akisha kuja kabla hajaingia nyumbani kwake anakwenda msikitini, anasali, baadaye anapeleka salamu, anakwenda, kwa sababu anampa fursa mwanamke mkewe nyumbani. Kama alikuwa kuna mambo anataka kujitayarisha, anatayarisha. Kama alikuwa anataka kukupikia, anaanza kukupikia. Kama kitu gani mwenyewe kujinadhifisha nywele, kuchana vizuri, kujiweka smart kwa ajili yako, anafanya vile ili ukifika nyumbani upate kila kitu kiko sawa. Ndio hikma yake. Lakini leo unakwenda, lakini unasema huyu mke wangu huyu mimi simwamini amini vizuri, wacha mimi nimvamie tu. Unafika nyumbani tu, una ufunguo wako, unafungua pole pole, Nitaka kuona, je, nikiondoka nakaa nyumbani hakai? Nikiondoka nafanya nini? Unafungua polepole mpaka chumbani, unatizama. Ukifika mbona uniambii? Surprise, surprise. Surprise gani na wewe unataka kumfumania? Yeye yuko katika kufikiria mambo machafu maovu. Na wanawake wa siku hizi kiasi wafanyiwe hivyo, mimi sisemi naunga mkono, lakini hawajatulia hata kidogo. Subhanallah, ni mambo mangapi ya kufumaniana na matatizo kama haya. Lakini kama tunakwenda Kiislamu hasa, toa salamu kwamba nakuja siku fulani, atajifanyia usafi, atajitayarisha ajili yako wewe Rabbul Bait, mwenye nyumba. Utafika pale hujapikiwa chochote, utaanza kusikia njaa, utahitaji baadhi ya haki zako, labda utapata mambo sio ya kuridhisha na vitu kama hivyo. Sasa unatakiwa uwe mstahimilivu katika hayo. Gonga nyumba, piga kengele ya mlango kama hivyo, hodisha nani, sema fulani, ndio ingie. Huu ndio Uislamu wenyewe. Kwa hiyo ikhwatal iman, salam ni kitu kimoja ambacho leo Uislamu unatakiwa ukihuishe, kwa sababu kimeshakufa, zile athari zake hazionekani. Au watu wanapeana salamu kwa mambo mengine, labda wanajuana, we unampa salamu yule unamjua nani wako, unampa salamu. Uislamu hauhitaji mpaka umjue mtu ndio umpe salamu. Maadamu ni Muislamu, alama za Kiislamu unaziona, mpe salamu tu, umjuaye na usiyemjua. Akiwa ni Muislamu akikupa salamu ni wajibu kurudisha, kwa sababu kutoa salamu ni sunna, lakini kuirudisha hiyo salamu ni wajibu. Na sunna ukiacha unapata, hupati dhambi, lakini ukifanya unapata thawabu. Lakini wajibu ni lazima, ukiacha unapata dhambi. Kwa hiyo mtu akishakupa salamu, maanake ni wajibu wewe kumrudishia salamu, lakini kutoa ni sunna. Mtume sema haqqul muslim ala almuslim khamsu, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni tano. Katika hizo haki tano Mtume kazitaja, ijabatu da'wa, kama takualika ni haki yako kwenda, kama utapata udhuru umjulishe. Tashmitul atis, kama atapiga chafya akisema alhamdulillah, mwambie yarhamukallah. Iyadatul marid, kama ataumwa mgonjwa ni haki yako kwenda kumzuru na uende umwombee dua. Na inasuniwa mtu akifika kwa mgonjwa akae muda mchache, lakini pia unatizama zaidi ya hali ya yule mgonjwa. Ikiwa mgonjwa anaburudika kwa kuja kwako wewe, basi usiondoke mpaka akupe ruhusa. Yaani unatizama, Muislamu ni mtu wa kupima mizani. Kuna wagonjwa wengine kwa kufika kwako pale anajisikia vizuri, umekuja, unaona hasa kwamba amefurahi. Basi mgonjwa kama huyu uwe utamjaribu tu, basi mimi nakwenda, basi subiri bwana, usiondoke kidogo, basi kaa mpaka akupe wewe ruhusa, kwa sababu ile unampa faraja. Lakini wagonjwa wengine, na hasa inapotakiwa kukaa mbele ya mgonjwa kidogo tu, umemuona hali yake, unamtakia shifa, unamuombea dua, kisha unampa na tamaa, maneno mazuri kwamba usijali, Mungu anakupa mtihani kwa sababu anataka kukusamehe makosa yako. Yani unampa maneno ya kumfariji mpaka anaona bora nilivyokuwa naumwa leo, kwa Mungu ananisamehe dhambi zangu. Mungu. Usiende pale ukamwambia we, jana kuna mtu alikuwa anaumwa kama hivi, leo tumemzika. Unamwambia mtu mgonjwa, la haula wala quwwata illa nini, malaria hiyo. Muislamu anatakiwa awe fatin, awe anapima mambo yake, sio anawahofisha. Unamwambia ukipona shukuru, unamwombea dua, ndio iadatul marid. Tibau ljanaza, yani tashyi'u ljanaiz, akifa kwenda kumzika. Na jambo hili la kuzikana kwa Unguja, alhamdulillah, dunia nzima sijawahi kuona watu wanapokuwa jambo la maziko wanalifuatilia sana. Huwezi kuona mahala popote katika ulimwengu. Lakini pia hili jambo kama watu wanalifanya kiada, basi linakuwa thamani halina, lazima lifanywe kama ni ibada.
Lakini kama unasema kama sijaenda kuzika na wao hawatokuja kuzika, kwa maana unafanya hili kwa sababu nao wapate kuja kukuzika. Ufanyi hili kwa sababu Mtume sema ni haqqul muslim ala almuslim, hapo tutakuwa tunapata hasara. Kwa sababu nini? Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Tutazichunguza amali zao walizozitenda zote, tutazipeperusha hewani, itakuwa kama vumbi, kwa sababu mabtughiya bihi wajhu Allah. Amali hizo hakutaka mtu radhi za Mungu, alitaka fulani aone kama nimekuja kumzika mwanawe. Sayyidina Abdullah ibn Umar posikia hadithi ya Mtume kwamba yeyote atakayekwenda kumuona ndugu yake kwa kuwa amefariki, akamtayarisha mpaka akaenda akamzika, mpaka janaza lake limewekwa kazikwa kabisa, falahu qirat, ana mfano wa jabali Uhudi kwa thawabu. Akasikitika akasema, ni qira ngapi zimetupita, ni majabali mangapi ya thawabu kama Uhudi yametupita. Kuanzia siku hiyo akisikia mtu mahala popote amefariki anakwenda, anamjua hamjui, maadamu Muislamu tu, anakimbilia nini? Milima ya thawabu kama Uhud. Wewe hujamzika mtu kama umjui, hujaenda kumzika mtu kama sikutaka na yeye ukifa upate kuzikwa na watu wengi. Kama unafanya amali zako kwa sababu ya kutaka baadhi ya mambo fulani fulani, unakuwa unapata shida bure katika ulimwengu. Bora umwekee Mungu mbele kwanza kabla ya kitu chochote kingine. Naam, kuna haki ya ujirani, kuna haki na mambo mengine kama haya. Na lingine la mwisho, wa idha nsahaka wa idha stansahaka fansahahu, akikuomba nasaha ndugu yako Muislamu mnasihi. Hizi ni haki za Muislamu. Na raddu salam, na kurudisha salamu. Akikupa salamu wewe rudisha salamu, hiyo ni haki. Usimwambie bwana umezidi na salamu zako. Ikhwatal iman, hizi zilikuwa ni adab ambazo lazima tujifunze na tuwe nazo, ili ulimwengu upate kufahamu kwamba Uislamu kweli ni dini ya ambayo ni fitra, inakwenda sambamba na maumbile. Na inshallah Mungu atatujalia ni wenye kuyafuata hayo na kuyatimiza katika majumba yetu.